Wa dawa za mifugo na dawa za kilimo, lakini vile vile usambazaji, uuzaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo pamoja na baadhi ya vitu vingine ambavyo mahitaji ya kilimo na mifugo.
Okay. Ndiyo.
Tulianza mwaka 94. 94, alafu mwaka 99 tukaanzisha hii kitengo cha kilimo. Hii mashine ni ya kuchakata silage ambayo inakuwa compressed na zinakuwa vacuum, hewa yote inatolewa inatupa tu, na inaweza kufanya kazi masaa 24 kwa siku 7, yani continuous working bila mapumziko.
Ndiyo. Natolewa.
Nategemea capacity ya mfugaji mwenyewe.
Na mnawapa ile formula kama eh, eh, okay.
Tunawapa formula, tuna wataalamu wa nutrition, tuna wataalamu agronomist, tuna madaktari wa mifugo na wataalamu wa fani zote katika masuala ya kilimo na mifugo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunawatembelea, mtu ambaye anataka kutembelewa, tunamtembelea katika shamba lake na tunamshauri.
Na kiasi gharama yake?
Hii ni milioni 85, lakini kwa hapa tutaipunguza bei kidogo.
Eh.
Mtu akitokezea hapa kwenye maonyesho special tutampa.
Ah. Okay. Sasa tunafikiria hawa vijana wetu wa BBT sio lazima wote wakanenepeshe mifugo, wengine wanaweza kufanya vitu kama hivyo vya vyakula.
Ni mtambo, ni kiwanda. Ndio. Yaani mtu anaweza kulima mahindi shamba yake eka 100, 200, alafu akawatengenezea wafugaji chakula tu.
Ndio. Mm.
Anatengenezea chakula wao wakawa ni wateja kwake.
Mm.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hii ni chain ambayo kunakuwa na mtu wa mzalishaji, msambazaji, msaidizaji wa kila hatua.
Ndio.
Hawezi mtu kumaliza kila kitu isipokuwa wale watu wakubwa wakubwa.
Imeshauza
Hii mashine bado tumeleta, ni mpya kabisa, tumeleta karibuni, lakini tumeshapata maswala ya watu kama sisi, na tunategemea kwamba hapa hapa inaweza ikaondoka.
bado mpya? Mm. Ndio. Eh. Kwa sababu tunao wakuu wa wilaya hapa na wana vijana kule kwenye wilaya zao, na mfuko sasa huu wa vijana wa kina mama na watu wenye ulemavu umeanza rasmi.
Ndio.
Tunategemea tutaweza kushawishi vijana kuweza kupata mikopo kwa ajili ya mashine kama hizi.
Sawa kabisa. Na tunazo mashine ndogo ndogo vile vile, tunazo trailers, tunazo mashine za ndogo ndogo. Hatukuleta kila kitu kwa hakika, lakini tuna mashine aina mbalimbali, trailers na za kupandia, za kuvunia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inategemea yale mahitaji kwa mujibu wa mkulima, mahitaji ya mfugaji.
Na mnaweza kuwa na ndogo kidogo ya hii
Hii hatuna ndogo sasa hivi, lakini inaweza kuwepo ndogo yake. Inaweza kuwepo ndogo yake.
ndogo yake.
Lakini hata hivyo hii ni miongoni mwa ndogo, maana inatoa kilo 50 50. Ziko nyingine ambazo zinatoa kubwa zaidi.
Eh. Mm.
Pia ni miongoni mwa ndogo.
Kwa hivyo kwa tani ngapi kwa siku inaweza kutengeneza chakula?
Inaweza kutengeneza hata tani 50. Hata tani 50.
Mm. Mm. Na mazao yake waste za vitu gani?
Ni mahindi kama best kabisa, mtu kama analima mahindi mwenyewe na anayavuna pale 10% ikishaanza kutoa mahindi, lakini hata akienda kuchukua yale ambayo yamevunwa mahindi akaongezea value kidogo kwa kuweka molasses na kuweka baadhi ya vitu, kwa sababu kuna mixers hizo ambazo unaweza kuweka na vichanganyio vingine, virutubisho vingine, na pale itaboreka zaidi ile formula yake.
Mm. Ndio. Ah. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Inafaa hata yale maganda ya mpunga, zile rice straws pia zinafaa, unaweza kufanya, lakini ukachanganya na vitu vingine kuboresha kidogo.
Mm. Ndio. Mm.
Unaweza kuchanganya na mahindi, ukachanganya na molasses, ukachanganya na mashudu ya alizeti, ukachanganya na vitu vingine. Na ukishatengeneza inaweza kukaa hata miaka 2 stock yako, unatoa kidogo kidogo kila siku unalisha.
Sisi tuna taasisi ya utafiti wa mifugo na katika vitu wamefanya ni ku design kuja na aina ya chakula inayotengenezwa na miogo, ambayo miogo yenyewe, majani ya miogo, mashina yake na vitu vingine wanachanganya, ina uwezo wa kumnenepesha ng'ombe kwa siku kilo 1 inapungua 0.3. Kwa hivyo ng'ombe akila hicho chakula kwa mwezi anaweza kuongezeka kilo 30. Tutawaambia waje kuchukua.
Watu wengine mikono yao unaweza kuchukua mpaka ukamshona yule chuchu za ng'ombe ukamwathiri akaweza kupata magonjwa.
Okay.
Lakini hii ina hali ya usafi zaidi na pia iko efficient zaidi. Inakamua dakika 5 tu imemaliza kukamua ng'ombe. Kila ng'ombe mmoja anachukua kama dakika 5 kukamua.
Okay.
Na ziko za petroli pia kwa sehemu ambazo hakuna umeme. Lakini pia tuna mashine za kuprocess maziwa ndogo ndogo kama hii za kutengeneza butter, na hii ya kutengeneza cream.
Jibini, eh. Mhm.
Hii ni cream separator na hii ni butter churning machine. Kwa hiyo hizi ni ndogo ndogo, hata mkulima mwenye ng'ombe watatu tu anaweza kutumia na akapata zile products mbalimbali.
Ndogo ndogo hata anaweza kufanya, ni kweli.
Sisi tumezoea kuuza maziwa ambayo ni full cream. Hii kitu ambayo watu wengi hawafanyi hivyo. Katika maziwa inaweza kutoka vitu mbalimbali.
Mbalimbali.
Inaweza kutoka cream, inaweza kutoka cheese, inaweza kutoka samli.
Samli.
Alafu inaweza kupatikana maziwa ambayo hayana mafuta mengi kwa watoto na kwa sababu kwa watoto madaktari hawapendelei yale maziwa ambayo yana mafuta mengi.
Kawaida. Full cream.
Lakini tukiuza yote mkulima anapunjika, mfugaji anapunjika, lakini akiweza kuprocess maana yake anafaidika na vitu vingi kama tatu katika.
Kabisa kabisa. Anapata products kama tatu hivi zote. Sasa.
Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini vile vile tuna
Na matrekta.
matrekta haya na mengine madogo pia yanapatikana pamoja na zana zake ndogo ndogo kama hii. Kwa hiyo mkulima akiwa na trekta anaweza kufanya kazi nyingi sana. Anaweza kusaga majani, anaweza kubeba mizigo yake, anaweza kuvuta maji, anaweza kusambaza maji kwenye pipe za irrigation. Kwa kuwa na trekta anaweza kuwa na mashine ambayo ni multi-purpose, inaweza kufanya kazi mbalimbali. Hii Massey Ferguson ya horsepower 85 ambayo bei yake iko ile pale milioni 65. Milioni 64 kwa bei hapo kidogo. Na vifaa vyake vipo, majembe, maharo, maplanta, masida.
Nzuri. Mmeipata hii jamani, kwa hivyo wakulima wetu wa
Kwenda kupata mkopo benki, ziko benki ambazo zinakopesha, wakachukua mkopo, wakachukua kikundi kama cha wakulima 10, kwa sababu mkulima mwenye eka 10 hahitaji trekta kubwa kama hizi. Zipo za horsepower 50, zipo ndogo ndogo, zipo power tiller. Tunazo pia power tillers. Kwa hiyo lakini mkulima ambaye wanataka kufanya kazi kubwa, wamejipanga kikundi watu 10, 15, 20, wanaweza kununua hii na wakapata mkopo benki kama hawana mtaji, na sisi tukawapatia wao, wao wakawa wanalipa benki kidogo kidogo, na hiyo ikawanufaisha sana. Wanaweza kulima kwao na pia wakalimisha kwa watu wengine, nao wakapata kipato.
Especially maji yanapokuwa tayari yamekuwa mengi, trekta haziwezi kufanya kazi kwa wakati, inabidi wasubiri maji yapungue, lakini pawatila kwa sababu ya uwepesi wake na pia ina horsepower 14, basi inaweza ikafanya kazi vizuri. Lakini sasa tumeleta tunaita Swaraj Code ya kutoka India.
ya India.
Hii ni mashine ambayo inaweza ikafanya kazi sawa na pawatila.
Gazeti na makala mbalimbali za kilimo na ufugaji zimo. Kwa hiyo linaelimisha. Kwa sisi pia tunaelimisha. Tunayo nini yetu wenyewe wetu, tuna printing yetu wenyewe wetu, lakini hii ni chupa mkulima vile anaweza kutumia wakati wa kunywa maji na vikabrasha vingine tunasoma. Kwa hiyo naomba ukabidhi hii, ukipata nafasi utapitia pitia na unaweza utategemea nawe utakuwa mteja wetu.
Asante. Hapa na wakuu wa mikoa mimi na.